Niko hapa kuongea kama kiongozi wa wamama kwa sababu ya matamshi ambayo tumeyasikia ambayo hayakutufurahisha. Kwanza ningependa kusema hivi, sisi kama wamama wa Machakos tumesikia viongozi na sana sana wewe Mheshimiwa Mavoko, Mheshimiwa Mutemba, tukakuona juzi umekuja Machakos ambayo iko katika eneo ya kaunti ya Machakos, na umekuja na timu yako ambao mlikuwa mmekuja kupigia debe chama chenu ama mrengo wenu. Sasa sisi tumeghadhabishwa sana na matamshi yako na tunajiuliza kweli wewe ni kiongozi unayefaa? Kwa sababu ukisimama na kutusi gavana wetu, gavana ambaye tulimchagua, gavana ambaye tunamheshimu, ni wazi kwamba umetusi wana wa Machakos wote wale walimpigia Machakos gavana kura.
Yes. Yes. Yes.
Na sisi hatutavumilia. Gavana yuko kwa kiti na tunaomba apewe nafasi yake afanye kazi. Tunaomba pia aheshimiwe kama mama na kama kiongozi. Wakati wa kudhulumu na kudhalilisha wamama kulingana na jinsia zao umepitwa na wakati. Huwezi simama ukaanza kutusi mama kiongozi ati kwa sababu sijui matiti yako na nini, sijui kuna nini. Wewe mbona hatujakutusi na tunajua sehemu zako za siri kama mwanaume, na hakuna kiongozi amesimama akakutusi.
Hata sisi Waislamu tumekataa kutukanwa na wa.